Gredi ya 10 katika eneo bunge la Wundanyi wamenufaika na ufadhili wa shilingi milioni 13 kutoka kwa hazina ya ustawi wa eneo bunge la Wundanyi NGCDF, ambapo kila mwanafunzi amelengwa kupata karo ya shilingi 10,000. Mbunge wa Wundanyi Dawson Mwashako akiandamana na mkurugenzi mkuu wa kitaifa wa NGCDF Yusuf Mbuno wamepeana hundi la ufadhili huo katika hafla ya kongamano la elimu Wundanyi. Bruno akisisitiza kwamba hazina hiyo imesaidia pakubwa sekta ya elimu nchini.
Leo mfano huko Kenya nzima, ukitembea kila eneo la nchi hutakosa kibao kimeandikwa huu mradi umefanywa na National Government CDF. National Government CDF imebadilisha Kenya. Mashule yamejengwa, mashule ya zamani yamekarabatiwa, na mahali ambapo hakuna mashule kabisa tumejaribu, tumeanzisha mashule mapya ambayo yasingekuweko ili kila mtoto apate nafasi ya kupata elimu.
Nani huokota ushuru? Inaongozwa na nani? Inaongozwa na nani? Na nani? Mpaka hata mkamuita jina, mkamuita Zakayo kwa sababu ya kuokota ushuru. Sasa ndio maana tunaweza kupata hii pesa, tunagawia kila constituency. Na nimewaambia kutoka 2022 hadi siku ya leo, hata ile pesa tunawagawia kama constituency imeongezeka. Ni kweli si kweli?
Mimi kupitia pesa ya CDF ninalipa kwa kila mtoto, ndio maana yake mko hapa. Kutoka leo majina tumefanya registration, kila mtoto tunamlipia 10,000 leo, kila mtoto. Wale ambao mmejiandikisha watoto wa grade 10, tumeandikisha majina, tunawapatia total 13 million Kenya shillings.